Basi karibuni karibuni sana wapenzi wafuatiliaji wa channel ya Warning of the Last Days. Mahali popote sauti inapowafikia, na wakaribisha rasmi kwenye somo lingine tena linalohusiana na uchambuzi wa Qur'ani pamoja na Biblia. Karibuni sana tujifundishe kwa pamoja. Uislamu ni dini ambayo tunafaa tuweze kuichambua ili tuweze kuelewa kweli iko wapi na uongo iko wapi. Maana Uislamu ni dini ambayo tusipoiangalia kwa macho ya pili tutaweza kupoteza wapendwa wetu pamoja na sisi wenyewe tutakuja kuangamia tukidhani ya kwamba tuko salama. Leo ukiangalia watu wanaingia kwenye dini hii wengi tu. Angalia, watu wanaingia kwenye dhehebu hili, watu wanaamini ya kwamba ndio dini ya haki na kweli. Lakini nataka niwaambie ya kwamba Uislamu sio dini ya kweli wala si dini ya haki. Hakuna kitu kama hiyo. Yesu Kristo peke yake ndio dini ya kweli na haki, njia ya uzima peke yake. Ukitoka kwa Kristo, my friend, wewe sijui ukitoka kwa Ukristo, my friend, umeachana na, yani umemkana Kristo, my friend. Nilipokuwa naangalia mwanamuziki mmoja ambaye anaitwa DJ Kenzi ameingia kwa Uislamu. My friend, wewe unajua mahali uliingia kweli? Unajua mahali umeingia? Kwa nini watu wasichukue muda wa kusoma waelewe? Someni kwanza Qur'ani, someni Qur'ani muelewe. Kwa hivyo watu hata hawajaelewa Biblia yao, hawajaelewa ujumbe ambao uko kwenye Biblia, hawajaelewa Biblia vikamilifu, tayari wamekimbia, wameingia huku kwenye Uislamu. My friend, someni Biblia kwanza muelewe. Na hakuna Mkristo duniani ambaye atasoma Biblia aingie kwa Uislamu. Hakuna. Hakuna hata mmoja, hakuna. Asome haelewe jumbe zote. Biblia haipeleki watu kwa Qur'an. Ukiona Mkristo ati alikuwa anajua Biblia na ameingia kwa Uislamu, huyo ni muongo. Hakuna. Hakuna. Biblia inatengeleza watu waelekee kwenye uzima wa milele na umwamini Kristo. Waitwe wa Kristo, maana wafuasi wa Kristo. Full stop. Si watu wa Muhammad, si watu wa Qur'ani tena, hapana. Hii Qur'ani na Biblia ni vitabu mbili tofauti, ni kama mbingu na dunia. Hizi vitabu mbili ni kama mbingu na dunia. Hii iko na imani yake na hii iko na imani yake. Kwa hivyo usidanganyike ati nilikuwa Mkristo nikasomewa hapa nikaambiwa Yesu alikuwa Muislamu, kwa hivyo nimeamini Qur'an. Wewe ulidanganywa ama ulirogwa na majini ya Kiislamu. Kwa hivyo usikubali kudanganyika kipindi hiki cha mwisho. Angalia, leo Waislamu 2.2 bilioni wako kwenye hiyo dhehebu, wengi. Lakini tunapohoji baadhi ya maswali na baadhi ya maneno yao wa imani yao wanayofundisha, tunaona inaenda kinyume na ukweli wa Biblia. Hata mambo mengine haingii akilini, haingii akilini, my friend. Kwa mfano ati mbinguni kutakuwa na wanawake 70, wanawake 70. Sasa mbinguni tutaenda na hizi mili ndio tuende tupate wanawake huko, maana hizi mili ziliumbiwa kwa kufanya hiyo kazi. Lakini mili ya mbinguni, Yesu anasema kwenye kitabu cha Luka 24 mstari wake wa Luka 20 mstari wa 34, maandiko yanasema ya kwamba tutakuwa kama malaika, we will be like angels. Swali, uliwahi sikia angel ako na mimba ya miezi 6? Uliwahi sikia angel ako na mke fulani anaitwa wewe? Uliwahi sikia angel ako na familia? My friend, we will be like angels. Kwa hivyo kuna vitu ambavyo viko kwenye imani ya Kiislamu ambavyo vinatufanya sisi leo hatuwezi tukaamini Uislamu, na vitu hivyo vinatuaminisha na tunaamini ya kwamba Uislamu ni dini ya uongo, dini ya Nabii Muhammad. Kwa hivyo karibu sana tunapoendelea kuchunguza madai ya Waislamu, tunachunguza, tunaangalia. Waachana na Uislamu kabisa, waachana na Uislamu. Angalia, usijidanganyike. Na Wakristo waamke, nunua Qur'an. Unajua Wakristo wengi kwa muda mrefu wamekuwa wakiogopa Qur'an. Wanasema sijui ni kitabu cha majini. Wewe unaogopa Qur'an, unasema ni kitabu cha majini. Nani alikwambia majini yako na nguvu ya kuangusha Mkristo? Hakuna. Kristo ako ndani yetu, anatupigania vita. Tutasoma hii Qur'an, tutasoma mpaka hadithi zenu. Ziwe zimesomewa Maka, zimevuviwa majini, tutazisoma. Maana tunataka tujue ukweli na tuambie watu. Acha kudanganyika ati nikishika kitabu cha majini mimi sasa, wewe. Nunua Biblia, nunua Qur'an.
Soma Biblia, soma Quran, tofautisha. Kaa na mke wako, kaa na watoto wako, waambie hii ndio kitabu cha uzima, hii waachana nayo, hii itakupeleka motoni. Waambie ukweli, usianze kucheka cheka na wao. Alafu kesho unasikia mtoto wako amekuja ati dadi, mimi naitwa Muhammad, mimi naitwa Hussein Bitoke, wewe utaanzia wapi? Na akiingia ni hivyo. Na akiingia hivyo ujue sasa kuna watoto wengine watamfuata. Kaa ukijua hivyo, sikia. Si kama DJ Kenzi ameingia na ameingia na mtoto wake. Hiyo familia kama Mungu asipoingilia kati, si watakufa wakiwa Waislamu? Je, watakuwa wamekufa katika dini ya haki? Watapata uzima wa milele? Hebu sikiliza hii kilipo ambayo ninaenda kuitoa kwa sasa. Tuangalie madai ya Waislamu, tuone kama watapata uzima wa milele. Karibuni sana wapenzi wafuatiliaji, tunapoendelea kufanya uchambuzi wa Qur'ani na Biblia. Mahali popote sauti inapokufikia, kaa kitako, chukua Biblia yako na Qur'ani pamoja na kitabu kuandika mafungu nitakayoyatoa hapa. Hebu tuamini na tuombe ili tuanze somo letu rasmi. Tuamini na tuombe. Asante mtakatifu wa amani, Mungu tupendaye, Mungu wa ajabu uliyemtoa mwanawe pekee ili atufie msalabani. Tusamee makosa yetu, tuoshe kupitia kwa damu ya mwanao Yesu Kristo. Tunapoingia kwenye uchambuzi wa Qur'an, tunaomba Mungu ambatane nasi. Roho wako Mtakatifu awe pamoja nasi, atuongoze ili watu wasije wakadanganyika. Simama nasi na nikupitie jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amina. Haya, basi mpenzi, katika sehemu hii ya nne ya presentation yetu ya uchambuzi wa Qur'an pamoja na Biblia, tumekuwa na presentation wa kadha wa kadha tukiangalia kama Muhammad ametabiriwa kwenye Biblia, na hatujaweza pata hata fungu moja, hatujapata. Sasa tunakuja na clip zingine tuweze kuona madai ya Waislamu wanasemaje kuhusiana na imani yao. Sisi tunawasingizia, tunaongea uongo ama ni ukweli? Basi karibu sana na Mungu akubariki sana tunapowasikiliza. Hebu tuwasikilize.
Kumbe huyo Yesu atakaporudi ataswali swala kama alivyofundisha Muhammad, atahukumu kama alivyofundisha Muhammad. Maana yake Mtume alitabiri kurudi kwa Yesu, lakini atarudi kama mfuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa kama huyo Yesu wenu mwenyewe akirudi anakuja kuwa mfuasi wa Mtume, nyinyi mnangoja nini kumfuata Muhammad leo?
Waislamu mnaota ama nani aliwadanganya hivyo? Swali, Yesu akija atakuwa mfuasi wa Muhammad, Muhammad akiwa wapi? Yesu akija mnasema atakuwa mfuasi wa Muhammad. Swali, Muhammad atakuwa wapi ndio Yesu akuwe mfuasi wake? Si Muhammad alikufa? Wewe unaweza kuwa mfuasi wa marehemu. Ati Yesu akuja aseme mimi ni mfuasi wa marehemu Nabii Muhammad. Hiyo Waislamu wacheni kujidanganya. Yesu afati mwanadamu. Yesu afati mwanadamu. Wanadamu ndio wanaomfuata Kristo. Full stop. Angalia. Ati akuje, ati amfuate Muhammad, ina maana wewe leo Muislamu natuambia kwamba Yesu atakuja afundisha watu Qur'an. Wanaposema ya kwamba Yesu atamfuata Muhammad, inamaanisha ya kwamba Yesu atakuja afuate Qur'an. Maana hapa ndio kunapatikana na sala tano. Afundishe watu sala tano, alafu aaminishe watu ya kwamba Qur'an ndio kitabu cha Mungu. Hiyo ndio maana yake yenye anajaribu kutuambia. Hiyo ni uongo. Yesu wewe unamsikilizanga nani? Maana Yesu alipokuwa hai duniani tuliona aliomba. Swali, alikuwa anamsikiliza nani? Sikiliza nasema. Basi Yesu akawaambia, mtakapokuwa mmekwisha kumuinua mwana wa Adamu, ndipo mtakapofahamu ya kuwa mimi ndiye, na ya kuwa sifanyi neno kwa nafsi yangu, ila kama Baba alivyonifundisha ndivyo ninenavyo. Kwa hivyo Kristo anafundisha na ananena kama vile Baba yake anavyomwambia, si kama vile Muhammad na Qur'an inavyosema. Hakuna. Si kama vile Muhammad na Qur'an anavyosema. Yesu amekaa na amesema, mimi nanena na nafundisha kama vile Baba yangu anavyonena, anavyonifundisha. Swali, Kristo akiwa hai aliwahi swali sala tano kama vile nyinyi Waislamu mnafanya zenye zimeandikwa hapa? Maana amesema ananena kama vile baba yake alivyomfundisha. Nyinyi leo mnasema Yesu atakuja kuwa mfuasi wa Muhammad. Ina maana hili ya swali sala tano inamaanisha Mungu wake ama Mungu wa Muhammad basi ndiye atakayemfundisha Kristo hivyo. Maana mnaamini Allah ni Mungu.
Wa Yesu. Mnaamini hivyo. Na huyu Mungu amesema watu waswali sala tano. Alfajiri, magharibi, sijui alfajiri, sijui nini, hizo sala zote tano. Angalia. Yesu akiwa hai aliwahi fundisha kitu kama hiyo? Angalia. Yesu hajawahi fundisha hivyo ati msali sala tano, hapana. Bali aliambia wanafunzi wake hivi. Angalia. Yesu aliambia wanafunzi wake ombeni kila wakati, si ya kwamba ati aliwaambia ati muombe saa 11, saa 4, saa 6, sijui saa 10. Yesu hajawahi sema vitu kama hizo. Aliwaambia wanafunzi waombe kila wakati. Angalia kwenye kitabu cha Timotheo wa kwanza 2 mstari wa kwanza inasema, basi kabla ya mambo yote nataka dua, sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote. Leo Muhammad anasema hapana, sala tano kwa siku zinatosha. Yesu anasema hapana, ombeni kila wakati. Kwa hivyo Kristo mwenyewe kwenye rekodi ya maandiko yake ya Injili hakuna mahali per day aliomba 5 times kama nyinyi. Hapana. Kristo alikuwa through connected, alikuwa connected 24/7 na baba yake. Siku yote alikuwa connected na baba yake. Akiwafundisha wanafunzi pia wakuwe connected hivyo. Si ya kwamba ati mnaenda saa 6 mngojee mpaka saa 10. Hii saa 8 mumeachia nani? Mmeachia shetani atawale na majini, si ndio? Yeah. Mkristo anafaa jiweke mikononi mwa Mungu 24/7. No one is safe a day or an hour without a prayer. Sikia. Kwa hivyo Yesu hajawahi sema ya kwamba mimi nasali sala tano vile Waislamu wanasema ati atakuja afundisha. Hapana. Yeye anafundisha kama vile baba yake alivyofundisha. Angalia, hakuna nabii anayekubaliana na maombi yenu ya siku ya maombi ya 5 times per day. Hakuna. Hakuna kitu kama hiyo. Kwa hivyo mnaposema ya kwamba Yesu atakuja swali kama nabii wenu Muhammad, yaani afundisha watu kusali kama vile nyinyi mnasali, hiyo ni ndoto ya mchana. Yesu anaendelea kusema kwenye kitabu cha Yohane 12 mstari wake ni wa 49, anasema, kwa sababu mimi sikunena kwa nafsi yangu tu, bali Baba aliyenipeleka yeye mwenyewe ameniagiza nitakayo yanena na nitakayo yasema. Nami najua ya kuwa agizo lake ni uzima wa milele. Basi hayo ninenayo mimi, kama Baba alivyoniambia ndivyo ninenavyo. Kwa hivyo Kristo atanena kama vile baba yake, atanena kama vile baba yake alivyomwambia. Kristo atanena kama vile baba yake alivyomwagiza, hatanena kama vile Qur'ani inasema ati najua Yesu atakuja ahukumu wewe na Qur'an. Hii itahukumu nani? Itahukumu nani? My friend, hii iko na sheria gani? Iko na sheria gani? Hii Qur'an iko na sheria gani? Yesu anasema na anahukumu kama baba yake alivyomwagiza. Aangalie mtu, hiyo kaa mkijua hivyo na muache kujidanganya. Yesu asikilize mwanadamu ambaye ni Muhammad, wala asikilize Qur'an inanena kinyume na manabii na Yesu mwenyewe. Tuendelee kumsikiliza anasemaje.
Unakuja hapa unatoa maelezo mazito kabisa kwamba Muhammad hafai kufatwa kwa sababu anasubiri kuhukumiwa. Yesu yeye ndiye atakayehukumu. Sasa maneno haya kuhusu swala la kuhukumu, Yesu alishawahi kuchukua ahadi kwamba yeye kazi yake ni kuhukumu ulimwengu. Huyu anakuja anasema Yesu ndiye anayehukumu ulimwengu.
Yesu kabisa ndiye mhukumu, kaa ukijua hivyo. Kwenye kitabu cha Timotheo wa kwanza, Timotheo wa pili 4:1. Sikiliza. Yesu ndiye anasema amepewa mamlaka yote. Tunaposoma kitabu cha Mathayo 28 mstari wake wa 18, Yesu anasema nimepewa mamlaka mbinguni na duniani. Nimepewa mamlaka mbinguni na duniani. Sasa hiyo mamlaka Waislamu mmewahi jiuliza ni gani? Angalia hata Qur'ani yenu inasema hivyo. Acha tusome kwanza Qur'ani kabla tujasoma Biblia. Hayo mamlaka alipewa ni ya kufanya nini? Angalia, ilikuwa ni mamlaka tu hivi hivi? Hapana, ni mamlaka ya hukumu. Lazima hahukumu ulimwengu. Hiyo naye mpende msipende Waislamu, mtakuja mhukumiwa na Yesu pamoja na huyo Muhammad wenu, unless mtubu na muachane na imani ya Muhammad. Bure tu mtahukumiwa na yeye.
Angalia, ni Qur'ani 3 mstari wake ni 45. Inasema hivi: Kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariam, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila mume, bali kwa kutamka neno litokalo kwake la kukwambia zaa, ukazaa pasina kuingiliwa. Jina lake ni Masihi Yesu, yani Isa mwana wa Mariam, mwenye heshima katika dunia na akhera, na miongoni mwa waliopelekwa mbele za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Qur'ani inasema ya kwamba ni mwenye heshima duniani na akhera, yaani mwenye heshima duniani na akhera. Angalia, Qur'ani imetumia neno mwenye heshima, mwenye kuheshimiwa, mwenye kuheshimiwa mbinguni na duniani. Kwa mfano, unapoenda kuongelesha rais wa nchi unasema Your Excellency, yaani heshima zako, Your Excellency. Kwa hivyo Yesu, he has his excellency. Yeye ni, he has his excellency on earth and in heaven. Kwa hivyo Kristo ndiye ambaye amepewa mamlaka, amepewa mamlaka duniani na mbinguni. Sasa hiyo mamlaka ni gani? Angalia, tutajua sasa hivi ni mamlaka gani. Unafikiria Ruto alipoapishwa akapewa hiyo panga, hiyo panga hiyo, ulifikiria ni ya kukata mikate? Hapana, ni ya kufyeka watu ambao wataenda kinyume na sheria za nchi, pamoja na kuvuruga amani, na wale ambao watakataa kuenenda na mpango ambao umewekwa kulingana na sheria za nchi. Ndivyo navyo Yesu alivyopewa. Anasema nimepewa mamlaka, I have been given authority on earth and in heaven. Sasa ni authority gani? Timotheo wa kwanza, wa pili, Timotheo wa pili 4 mstari wake na wa kwanza. Sikiliza, hata mitume walielewa hivi. Sikia, na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu atakaye wahukumu walio hai na waliokufa kwa kufunuliwa kwake na kwa ufalme wake. Kwa hivyo Biblia inasema Kristo ndiye atakaye wahukumu walio hai na waliokufa. Kwa hivyo Muhammad yako wapi? Amekufa. Waislamu wenzenu wako wapi? Kina Abubakar, kina Saidi, sijui kina nani, Omar, kina nani, wako wapi? Wamekufa. Wanangojea nini? Kuhukumiwa na Kristo. Andiko liko wazi. Kristo Isa bin Mariam mwenye kuheshimiwa mbinguni na akhera. Angalia, yeye atatumia heshima zake kuhukumu, yaani mamlaka kuhukumu walio hai na waliokufa. Yohana 5. Maana kama Baba wafufuavo wafu na kuwauisha, vivyo hivyo na Mwana awauisha wale hawatakao. Tena Baba hamhukumu mtu yoyote, bali amempa Mwana hukumu yote. Kwa hivyo hukumu zimepewa nani? Kristo. Kwa hivyo Waislamu wangojee kuhukumiwa na Kristo. Muhammad angojee kuhukumiwa na Kristo. Mstari wake ni wa 30, nasema mimi siwezi kufanya neno mwenyewe, kama nisikiavyo ndivyo nihukumuvyo, na hukumu yangu ni ya haki. Kristo anasema hukumu yake ni ya haki, kwa sababu siyatafuti mapenzi yangu mimi, bali mapenzi yake aliyenipeleka. Kwa hivyo siku zote Kristo anafanya the God's will. Anasema nimepewa hukumu. Sasa hii hukumu yenye amepewa ni gani? Ni kuhukumu wale watakataa kufata utaratibu wa kimungu, kufata ukweli wa Biblia. Angalia tena, yeye ndiye atahukumu walio hai na waliokufa. Kwa hivyo wewe Muhammad ambaye umekufa unahukumiwa na Kristo. Wewe Muislamu ambaye unapindua maandiko hapo ukiwa hai unangoja kuhukumiwa na Kristo. Angalia Yohana 5 mstari wake ni wa 28, inasema haje? Msistajabie maneno haya, kwa maana saa yaja ambayo watu wote waliomo makaburini watasikia sauti yake, nao watatoka, wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima, na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu. Kwa hivyo Kristo anasema watu watasikia sauti yake walioko makaburini. Angalia, kwa hivyo Muhammad atahukumiwa na Yesu. Hiyo nayo mupende msipende, iko hivyo.
Maana kwa kaburini sauti ya Kristo itakaposikika, Muhammad ataisikia. Na akiisikia tu pap, basi atatoka. Na akitoka hukumu. Wewe ulifundisha watu nini? Ulifundisha watu, ulinishuhudia mimi, ulinitukuza mimi, ama ulikuwa ukifundisha aje? Atahukumiwa na Kristo. Angalia. Hebu tuendelee kuwasikiliza wanaendelea kusemaje hawa ndugu zetu. Tujaribu kuona kama ina make sense, kama yenye wanayosema ni ya kweli. Hebu tuendelee kuwasikiliza.
Ataua ataua na kitimoto.
Nguruwe.
Bwana Yesu akija ataua na kitimoto. Yaani hiyo ndio hukumu atakayokuja kuifanya Yesu. Atavunja misalaba, ataua na kitimoto.
Pia na kuambia kwamba utasikia vituko na maajabu. Angalia. Ati Yesu atakuja auwe nguruwe, ahukumu kulingana na Qur'an, alafu avunje misalaba. Swali, misalaba ambayo ni mbao imemkosea Kristo nini? Yaani Kristo akuwe chizi aanze kupigana na mbao na kuvunja vunja, ati tunaona Kristo anatembea anavunja misalaba yenye kwa makaburi na misalaba yenye kwa makanisa na misalaba sijui yenye kwa Red Cross anavunja. Hiyo ni kazi bure. Kristo hawezi fanya kazi kama hiyo. Mbao atafutana nini na mbao? Kwani Kristo amekuwa chizi? Labda Kristo wenu wa Biblia, wa Qur'an, wa Biblia akuje kufanya hiyo kazi. Waislamu acheni kudanganywa na Muhammad. Angalia, nguruwe imemkosea Kristo nini? Nguruwe imemkosea Kristo nini? Swali. Nguruwe imemtukana Kristo? Nguruwe imebadilisha kweli? Imebadilisha maneno ya Kristo? Kristo hakuji kufanya hizo vitu. Angalia. Tena Kristo hakuji ati ashuke akanyage hii ardhi. Hata wai kanya. Ati vile mnadanganya ati Kristo atakuja akanyage ardhi, sijui aoe mwanamke, sijui hizo vitu. Kwanza kwa Qur'ani hakuna. Hiyo ni hadithi za uongo mliongezewa na mashehe wenu. Kristo hatakuja afanye hivyo. Hiyo ni stori za Abunuwas, stori za bure ambazo zinajenga imani ya bure kama hamuna habari. Kristo alisema hivi, sikiliza. Aliongelesha Wayahudi wa kipindi chake baada ya kumkataa, aliwaongelesha hivi kwenye kitabu cha Luka 13 mstari wake ni wa 33, inasema, tusome 35 ndio 35, inasema, angalieni mmeachiwa nyumba yenu, nami nawaambia hamutaniona tena kamwe, hata mtakaposema amebarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana. Kwa hivyo kuna siku hawa Wayahudi watasema amebarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana, lakini ni wakati gani? Ni wakati gani watakiri kwa vinywa zao ya kwamba kweli Kristo amebarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana? Lakini kwa sasa Kristo anasema nyumba yenu imeachiwa ukiwa na hamtaniona tena. Inamaanisha Kristo hata kanyaga dunia wamuone kama vile walivyokuwa wanamuona kipindi kile. Yesu anawaambia hamtaniona tena, mtasema tu kweli amebarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana. Hiyo ni wakati gani? Ni wakati wa mwisho Kristo akiwa katika mawinguni. Wathesalonike wa kwanza ina mstari wake ni wa 16 mpaka 18 inasema, kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza, kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Kwa hivyo imesema tutanyakuliwa hewani. Wakristo waliokufa kwanza wanafufuliwa, alafu walio hai wananyakuliwa pamoja, fyap, tunamlaki Bwana hewani. Kwa hivyo Kristo hata kanyaga nchi ati akuja avunja misalaba, avunja nguruwe, auwe nguruwe, imemkosea nini? Nguruwe, misalaba imemkosea nini? Mbao imemkosea nini? Kristo anakuja kudeal na wanadamu waliomkataa. Kwa hivyo atakapokuwa hewani ndipo waliomchoma watashangaa waseme, wow, kweli Kristo alikuwa ni mwana wa Mungu, amebarikiwa kweli yeye ajaye kwa jina la Bwana. Maana alikuja na jina la Bwana, kipindi kile hawakumwamini. Yesu anasema jina lako nimewadhihirishia wao, lakini bado kuna baadhi ya Wayahudi walimkataa. Sasa walipokataa, iko siku watakuja kukiri, siku ya mwisho watakuja kukiri. Na hiyo siku Kristo atakuwa wapi? Atakuwa hewani, hatakuwa duniani. Sasa huyo Yesu wenu labda wa Qur'an, Yesu wenu wa Qur'an ndiye atakuja aoe, akae duniani, My friend, huyo. Lakini wa Biblia hawezi kanyaga dunia, hawezi kabisa. Angalia, Kristo anakuja kuhukumu nini? 16 kitabu cha Mathayo yake 27 inasema, kwa sababu mwana wa Adamu atakuja katika utukufu wa Baba yake pamoja na malaika zake, ndipo atakapomlipa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake. Imesema ndipo atakapomlipa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake. Hajasema anakuja kumlipa kila nguruwe, hajasema kumlipa nguruwe ama kuvunja misalaba. Anakuja kulipa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake. Kwa hivyo Kristo anakuja kudeal na wanadamu waliotenda maovu. Angalia Luka 20 mstari wake ni wa 13 ikasema, bahari ikawatoa wafu waliokuwemo ndani yake, na mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwemo ndani yake, wakahukumiwa kila mtu kwa makadiri ya matendo yake. Hatujaambiwa misalaba yenye ilioza kama itafufuka tena. Hatujaambiwa hiyo misalaba. Najua Kristo alisulubiwa kwa msalaba, na msalaba wake naamini umeoza. Umeoza msalaba wake, naamini umeoza. Pia kuna misalaba ambazo zinawekwa juu ya makaburi, naamini hiyo misalaba zimeozwa. Zimeoza. Naamini kuna makanisa ambayo yalijengwa na wakaweka misalaba ya mbao. Naamini hata hiyo imeoza. Maana kuna wakati walizibomoa wakajenga pia kanisa, wakaweka pia mbao mpya ama wakajenga mawe, na maanisha hiyo misalaba imeoza. Kwa hivyo kama Kristo atakuja kuhukumu misalaba na nguruwe, inamaanisha lazima hiyo misalaba ifufuke tena. Lakini kwenye historia ya maandiko, Kristo anakuja kufufua wafu, bahari ikawatoa wafu, mauti na kuzimu ikawatoa wafu waliokuwa ndani yake. Sijaona hapa listi ya misalaba iliyooza ikifufuka. Sijaona misalaba ikiwa imemkosea Kristo. Sijaona hapa listi. Imesema mtu atahukumiwa kwa kadiri ya matendo yake. Angalia, watu watakuja kuhukumiwa, sio misalaba wala sio nguruwe. Wewe na mimi ndio tutahukumiwa na Kristo. Tukae tukijua hivyo. Kwa hivyo hii madai ya Waislamu potelea mbali. Kuweka kwa ukiamini, endelea kuamini hivyo, lakini ujue Kristo hatakuja kuhukumu hizo vitu zenye mnasema. Hakuna. Hebu tuendelee kumsikiliza anasemaje.
Ukisema we msabato, ni dhehebu ambalo limeanzishwa na mwanamke mmoja anaitwa Ellen Gabriel White mnamo mwaka 1845 siku ya Jumamosi saa 7 ya mchana katika nchi ya Marekani katika jiji la Michigan.
Tumefika kwa mwingine anaitwa Shafi. Kwambia utasikia vituko. Katika presentation hii utasikia vituko. Anasema ya kwamba mwenye kuanzisha Sabato ni Ellen G. White Gabriel. Sasa watu wengi wamekuwa na madai kama hayo, hata baadhi ya Wakristo wamekuwa na madai kama hayo. Lakini leo nisikilize nikueleze kwa nini Ellen White sio mwanzilishaji wa Wasabato. Kwenye kitabu cha Genesis 2 mstari wake ni wa kwanza anasema, basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote, na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kuifanya kazi yake yote aliyoifanya. Mungu akaibariki siku ya saba akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya. Sasa Mungu amestarehe siku ya saba. Sasa hiyo siku ya saba tunaposoma kitabu cha Walawi 23 mstari wake ni wa 3 inasema mtafanya kazi siku sita, lakini siku ya saba ni sabato ya Bwana Mungu wako. Angalia, sabato ya Bwana Mungu wako. Kwa hiyo siku ya saba ndio sabato ya Bwana Mungu wako. Kwa hivyo Waisraeli walioshika sabato, kama wangekuwa kwenye kizazi chetu, tungewaita akina nani? Maana wameshika sabato. Si tungewaita wasabato? Tungewaita wasabato, maana walishika sabato. Kwa hivyo sabato imekuwekwa toka zamani, si ati ya kwamba Ellen White ndiye hapana. Wewe wacha kudanganya watu, wacha kudanganya watu. Na akasema vizuri ati Ellen White alianzisha sabato 1844, 1845. Wewe sasa kwenye kitabu cha Genesis 2 verse 1 na Leviticus 23 verse 3, hawa wa sabato hao ni 1844 walianzisha hiyo dhehebu lao. Waliitwa hivyo 1844. Kitabu cha Walawi kikiandikwa Ellen White alikuwa. Sasa nini kilifanyika 1844? Wacha tusome kitabu chake kitupe historia kidogo. Kitabu cha Ellen White kinaitwa Early Writing 43.1 inasema, the enemies of the present truth have been trying to open the door of the holy place. Sikia, nasema shetani amejaribu kufungua mlango wa mahali patakatifu, mlango wa sehemu patakatifu. The Jesus has shut, lakini Kristo amefunga. And closed the door of the most holy place, na pia Kristo akafunga mlango wa sehemu ya patakatifu patakatifu mno, which he had opened, mlango huu ambao alifungua, which he had opened in 1844, ambaye alifungua mwaka wa 1844, where the ark is, mahali ambapo palipo na sanduku la agano, where the ark is, containing the two tables of stone on which are written the Ten Commandments by the finger of Jehovah. Anatuambia ya kwamba sanduku hilo ziko na mbao mbili ambazo zimeandikwa sheria 10 za Mungu. Angalia, tunaambiwa Kristo alifungua mlango huo wa the most holy place 1844, na alipofungua huo mlango, sikia, mwangaza wake ambao ulitoka kwenye hekalu. Sikiliza, Ellen White aliweza kupelekwa into vision mwaka huo wa 1844, akaona ndani ya hekalu na akaona sanduku la agano mwaka wa 1844. Wakati Kristo anaingia hekaluni, Ellen White akaonyeshwa sanduku la agano na akaonyeshwa amri 10 za Mungu. Nakumbuka hapo nyuma kabla tufike 1844, sikia, kulikuwa na prediction ya kurudi kwa Yesu 1843, lakini ikagonga mwamba. Ikagonga mwamba, wakasukuma mbele William and his associate. Nakumbuka hawa walikuwa ni watu ambao ni wa Jumapili, watu ambao hawakuwa wameelewa kweli. Kwa hivyo Kristo akawafunulia kweli anapoingia sehemu patakatifu, akawasaidia hawa ambao walikuwa wanatafuta nuru, maana wengi walirudi nyuma baada ya disappointment of 1843 pamoja na 1844 walirudi nyuma. Kwa hivyo Kristo anapoingia hekaluni, maandiko anasema hawa ndio wamfuatao mwanakondoo kila aendako. Kwa hivyo licha ya kuwa Kristo hakurudi 1843, 1844, walibaki watu 50 ambao waliendelea kusoma maandiko na kuchunguza wajue ni nini kili happen. Hao ndio wamfuatao mwanakondoo kila aendako, walimtamani Kristo akuje na hawako give up licha ya kuwa hakukuja. Kwa hivyo Kristo alipoingia sehemu ya patakatifu 1844 aliwasaidia wao. Ellen White akaona sheria 10 na sanduku la agano, anasema 1844. Na alipoona basi, waliporudi kwenye meza wakajifundisha, wakajua na nini kiko kwenye hii mbona Mungu amenionyesha, mbona Mungu amenionyesha hii sanduku la agano? Nini kiko kwenye hii sanduku la agano? Wakaangalia, oh, kumbe ni amri 10 za Mungu. Amri ya 4 inasemaje? Ikumbuke siku ya Sabato. Ala, Ellen White alikuwa Orthodox. Wengine walikuwa katika makanisa za Baptism, wengine Lutheran Church. Angalia. Wakasema, oh, kumbe hii mwaka ilikuwa ni mwaka wa Kristo kuingia hekaluni, na alipoingia ametuonyesha amri 10. Basi tujifundishe amri za Mungu. Wakajifundisha amri za Mungu, zikawa revived, yani zikafufuliwa kwa watu hao. Watu wakaanza kujifundisha Sabato na kushika Sabato. Nuru ikaanza kupatikana kwa Ellen White, nabii zikaanza kumiminika kwa Ellen White. Anasema kwenye vitabu zake, jambo lolote ambalo lilikuwa ngumu, ambalo walipatana nalo kwenye Biblia, ambalo hakuelewa, alikuwa anapelekwa katika maono, anafafanuliwa, anaelezwa, kisha anakuja anaambia wenzake maana yake ndio hii, hivi na hivi, inamaanisha hivi na hivi. Sikia. Kwa hivyo 1844 ndipo Kristo alipoingia hekaluni, na pia ndipo walipofunuliwa the Ten Commandment, wajifundishe, kisha baadaye wakakubali the Ten Commandment, wakajifundisha. Kwa hivyo Ellen White alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walirevive, walifufua Sabato. Ukisikia kufufua ni kitu ambacho kilikuweko, kimefufuliwa, kilikuweko. Kwa hivyo Ellen White sio mwanzilishi wa Wasabato. Mungu mwenyewe katika uumbaji, yeye ndiye mwanzilishi wa Wasabato. Maana wanaoshika Sabath, siku ya saba, hao ndio wanaitwa Wasabato.
Kwa hivyo Wayahudi waliitwa Wasabato. Hata Adamu aliishika maana kwenye uumbaji verse 2 ndiye anaumbwa. Kwa hivyo anapoumbwa anapata Sabato ipo. Kwenye Marko 2 mstari wake ni wa 27 inasema Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu, na mwanadamu wa kwanza ni Adam. Kwa hivyo Sabato ilifanyika kwa sababu yake. Kwa hivyo sio nabii Ellen White ndio mwanzilishi wa Sabato. Sikia, sio mwanzilishi wa Sabato. Kwa hivyo wacha kudanganya watu Bwana Shafii. Mimi nilikuwa nafikiria kwamba wewe unaelewaelewa hizi vitu, kumbe bado. Angalia Sabato hata kwenye Qur'ani inasema vizuri, kwenye Qur'ani inasema vizuri ya kwamba Wayahudi katika amri walizopewa ikiwemo amri ya kuitunza Jumamosi, waliambiwa wawemo tu ibadani tu. Sasa hawa Wayahudi na Ellen White Mmarekani, mtu kutoka Michigan, angalia ni nani walitangulia kuitwa wa Sabato? Ni hawa Wayahudi ambao Qur'ani inatuambia wawemo ibadani tu siku ya Sabato, siku ya Jumamosi, ama ni Ellen White na kikosi chake cha Michigan? Ni nani waliotangulia kuitwa wa Sabato? Ni nani waliotangulia kuitunza hiyo Sabato? Kwa mujibu wa Qur'an, ukisoma Qur'ani 6 ni 7 yake 163 inasema waliambiwa Wayahudi wawemo tu ibadani tu. Kwa hivyo Sabato ilikuwa miaka ya zamani, si ati imeanzisha na Ellen White. Wewe, kipindi cha Ellen White ni kuifufua, ameifufua, maana ilikuwa imezamishwa na ilikuwa imezikwa na kusaulishwa miongoni mwa watu wa Mungu na utawala wa Kiroma. Roma haikupendezwa na hiyo amri. Sikia, na ilikuwa imetabiriwa kwenye kitabu cha Danieli 7 mstari wake ni wa 25, inasema atajaribu kubadili majira na sheria. Kwa hivyo alijaribu kubadili majira. He will attempt, atajaribu, ataazimu kubadili majira na sheria. Kwa hivyo miaka ambayo aliazimu, the time the Roman purpose, the Roman Empire attempted to change God's law, it is the 1260 years, the dark ages. Hiyo ndio miaka ambayo aliattempt, lakini haikuwezekana. Angalia, haikuwezekana. Mungu akamtumia nabii wake Ellen White kuirejesha tena ulimwenguni ili watu waendelee kuitunza. Mungu awabariki sana kwa wale ambao wamepata point hiyo, tuendelee kumsikiliza.
Sisi Waislamu mtume wetu alikuwa Mwarabu, na ndio maana tunaswali kutumia lugha ya Kiarabu, na ndio maana tunaambiwa Waislamu wote tujifundishe Kiarabu, kwa sababu siku ya Kiyama watu wataongea Kiarabu.
Ndio.
Nakwambia tunaenda pole pole tu, natoa tu kakilipu kamoja, sina haraka, natoa tu kakilipu kamoja kamoja, yani napitia tu madai yao. Maana ni kwa muda mrefu tumekuwa tukidanganyika na wengi wamekuwa wakisikiliza Waislamu wakifikiria kwamba ni watu wa kweli, lakini Uislamu ni dini ambayo inapingana na maandiko ya Biblia. Angalia. Sasa huyu anasema ya kwamba lugha ambayo tutakayorejeshewa kipindi cha mwisho ni lugha ya Kiarabu. Hayo maneno umeyatoa wapi Bwana Mazinge? Umeyatoa wapi? Umeyatoa wapi? Angalia. Nyumba yoyote ya ibada ambayo inatumia lugha moja, hiyo siyo nyumba ya Mungu. Kwa nini? Kwani Mungu wetu ni wa lugha moja? Hapana. Mungu wetu ni wa mataifa. Angalia. Tunaposoma kitabu cha Matendo ya Mitume, Mungu wetu ni wa mataifa. Sikia. Our God is for all nations, is God of all nations, not for one nation, Arab. Najua wanajaribu kusema hivyo lugha ya kuwadanganya watu ili waweze kuamini. 17:26 kitabu cha Matendo ya Mitume inasema, naye alifanya kila taifa la wanadamu kutoka katika mmoja wakae juu ya uso wa nchi, akiisha kuwawekea nyakati zilizoamriwa tangu zamani na mipaka na makazi yao, ili wamtafute Mungu, ingawa ni kwa kumpapasa papasa wakamuone, ijapokuwa hawi mbali na kila mmoja wetu. Maandiko yanasema naye alifanya kila taifa la mwanadamu kutoka katika mmoja. Tunaelewa ya kwamba Adamu ndiye ambaye ametuzaa, na maandiko yanasema ya kwamba Mungu aliruhusu iwe hivyo. Amefanya mataifa watoke katika mmoja. Mataifa, swali, haya mataifa yote yanaongea lugha moja kweli? Haya mataifa yote, Kenya, Uganda, Tanzania, Misri, sijui Djibouti, Nigeria, wanaongea lugha moja?
Hapana, my friend. Alafu pia kabla hatujafika hapo, kabla sijaelezea kitu, lugha ya kwanza mko na ushahidi gani ilikuwa ni Kiarabu? Mko na ushahidi gani ya kwamba ilikuwa ni Kiarabu? Kwa nini mnaingia kwa ofisi ya mambo ambayo ni asiri? Kwa nini mnaingia mnasema hapana, tumeingia tumeona ni Kiarabu ambayo Adamu alikuwa ananena? Wewe Adamu alikuwa anaongea Kiarabu? Adamu alikuwa anaongea Kiarabu ama ni lugha gani, my friend? Kwa nini mna wewe? Mungu wetu ni Mungu anayesikia kila lugha. Mmasai akimuomba kwa lugha yake, Mungu atamsikia. Mchina akimuomba kwa lugha yake, Mungu atasikia. Mluhya akiomba kwa lugha yake, Mkikuyu, Mkamba, makabila zote Mungu anasikia. Maana andiko limesema ya kwamba amewatoa katika mtu mmoja mataifa hawa ili wamtafute. Kwa hivyo mataifa yanamtafuta Mungu kwa lugha zao. Andiko hili halijasema ya kwamba mtafute Mungu kwa lugha moja, bali imesema mataifa wametoka kwa mtu mmoja, na haijasema wamtafute Mungu kwa lugha moja. Kama hilo najaribu kusema hivyo. Najua ukiingia kwa dini ya Kiislamu lazima ufundishwe Kiarabu, uanze kukaririshwa alif ba te, uanze, maana wameaminishwa ya kwamba ni lugha asilia, ni lugha ya Adam, ni lugha ambayo watu watarudishiwa kipindi cha mwisho. Mtakuwa surprised. Au sure you kama hiyo ndio lugha Adamu alikuwa anaongea? Au sure you? Au sure you? My friend, kama ni Qur'ani inasema hivi ati ni lugha moja, mimi sikubaliani. Maana kuna mambo mengi ambayo Qur'ani imedanganya, sikubali kabisa. Inasema 11:1 Genesis, nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja. Ikawa watu waliposafiri pande za mashariki, waliona nchi tambarare katika nchi ya Shinari, wakakaa huko. Wakaambiana, haya na tufanye matofali tuyachome moto. Walikuwa na matofali badala ya mawe na lami badala ya chokaa. Wakasema, haya na tujijengee mji na mnara na kilele chake kifike hata mbinguni, tujifanyie jina ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi. Bwana akashuka ili aone mji na mnara waliokuwa wakiujenga wanadamu. Bwana akasema, tazama, watu hawa ni taifa moja na lugha yao ni moja, na haya ndiyo wanayoyawaza kuyafanya, wala hawatazuiliwa neno wanalokusudia kulifanya. Haya na tushuke tuwachafulie usemi wao, ili wasisikilizane maneno yao kwa wao. Bwana akawatawanya kutoka huko waende usoni pa nchi yote, wakaacha kujenga ule mji. Kwa hivyo kuanzia Adam kulikuwa na lugha moja, lakini Biblia isemi ni lugha gani hiyo. Maandiko yanasema walikuwa ni watu wa lugha moja, taifa moja. Angalia. Lakini Bwana akasema, haya na tushuke tuwachafulie, baada ya wao kuwa na nia ya kujenga mnara wafikie mbinguni. Mungu akasema wacha tushuke tuwatawanye. Na hapo ndio lugha zilitoa zikaongezeka. Angalia. Sasa hizo lugha ambazo zimetawanyika, Mungu amesema wanafaa mtafute Mungu. Na wanapomtafuta Mungu, hakuna andiko ambalo hata kwa Injili ama kwa Agano la Kale ambayo inasema wanafaa mtafute Mungu kwa lugha asilia, hakuna. Pia kwenye kitabu cha Mathayo 24 mstari wake ni wa 14 inasema hivi: tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwenguni wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote. Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Kwa hivyo nasema mataifa wanafaa wahubiriwe habari njema. Tena mataifa, injili hii inafaa iwe ushuhuda kwao. Angalia, inafaa iwe ushuhuda kwao. Sasa itakuwaje ushuhuda kwao kwa lugha geni? Wewe utaenda kuhubiria Mturukana aje? Utaenda kumhubiria Kiarabu huko? Umwambie Kiarabu, mwambie sasa anafaa kufanya hivi kwa Kiarabu, ataelewa nini? Watu wache wahubiriwe kwa lugha zao. Kristo anasema nendeni kwa kila kiumbe, nendeni kwa mataifa, muwafanye watu kuwa wanafunzi wangu. Hajasema nendeni mkawafundisha watu lugha moja yangu, hapana. Kwa hivyo kazi ya Uislamu ni kufundisha watu Kiarabu ya Qur'an. Hiyo ndio kazi kubwa ambayo wanafanya. Tunaona leo mtu akiingia kwa Uislamu anafundishwa halifu ba te, anafundishwa kukariri Kiarabu ya Qur'an.
Kwa hivyo wanafundisha lugha ya Qur'an, maana wamedanganywa ya kwamba ni lugha asilia, ni lugha ambayo Mungu atawarudishia watu kipindi cha mwisho, lakini sio hiyo. Wewe ukihubiriwa kwa Kiluya na uamini na ukae na hiyo lugha uamini ukiwa Mluya, my friend, utaenda mbinguni. Sikia, pia amesoma kitabu cha Zefania 3 mstari wake ni wa 8. Nataka pia tuisome andiko hili kwa pamoja. Sikia inasema. Inasema hivi: basi ningojeni, asema Bwana, hata siku ile nitakapoondoka kuteka mateka, maana nimeazimia kuwakusanya mataifa, hili nizikutanishe falme, nipate kuwamwagia ghadhabu yangu, naam, ukali wote wa hasira yangu, kwa maana dunia yote itateketezwa kwa moto wa wivu wangu, maana hapo ndipo nitakapowarudishia mataifa lugha iliyo safi, wapate kuliitia jina la Mungu, wamtumikie kwa nia moja. Wapate kuliitia jina la Bwana, wamtumikie kwa nia moja. Sasa Waislamu huwa wanaruka verse 9, wanasoma maana hapo ndipo Bwana atakapowarudishia mataifa lugha iliyo safi. Wanaruka hapo wanasema, na wanaongeza hiyo lugha, wanasema ni Kiarabu. Kwa hiyo andiko haijasema watarudishiwa Kiarabu, imesema tu lugha iliyo safi. Alafu kianzia verse 8 inasema, basi ningojeeni, asema Bwana, hata siku ile nitakapoondoka kuteka mateka, maana nimeazimia kuwakusanya mataifa. Kwa hivyo ili turudishiwe lugha njema, kuna step, kuna process ambayo inafanyika. Mungu lazima wakusanye mataifa, ili nizikutanishe falme, nipate kuwamwagia ghadhabu. Kwa hivyo lazima falme za dunia zipate ghadhabu ya Mungu, naam, ukali wote wa hasira yangu, kwa maana dunia yote itateketezwa kwa moto wa wivu wangu. Kwa hivyo baada ya Mungu ya kukusanya mataifa na kumwaga ghadhabu yake juu ya falme, dunia itateketezwa. Alafu verse 9 inasema, maana hapo ndipo nitakapowarudishia mataifa lugha iliyo safi. Kwa hivyo tutarudishiwa baada ya hii dunia kuteketezwa. Andiko haijasema ya kwamba mjifundishe kama vile nyinyi mnapiga watoto viboko. Watoto wanapigwa viboko huku. Wewe kariri Kiarabu, wanatandikwa, wengine wananyimwa kukula chakula, naambiwa wewe usiposoma hii, usipoweka hii kwa akili, waache kutesa watoto Waislamu. Andiko iseme ya kwamba fundisheni watoto. Imesema andiko hii ya Zefania haiwasaidii nyinyi Waislamu. Maana haijasema ya kwamba ni Kiarabu, imesema vizuri ya kwamba ndipo tutakaporudishiwa. Kwa hivyo tunarudishiwa lugha hii iliyo safi baada ya ghadhabu ya Mungu kumwagika juu ya falme, baada ya nchi kuteketezwa, baada ya watu kutekwa waliomkosea Mungu. Kwa hivyo tutarudishiwa na Bwana, si hapa duniani, hapana. Tutarudishiwa lugha iliyo safi katika nchi mpya. Tutarudishiwa lugha yetu iliyo safi. Lakini hiyo lugha Biblia haijasema kama ni Kiarabu. Kwa nini nyinyi mnaweka Kiarabu hapo na Biblia haijaweka? Sasa hii Zefania ulitoa ikusaidie na nini? Maana hapa hakuna Kiarabu, hapa hakuna. Na pia imesema tutarudishiwa future katika nchi mpya, tutarudishiwa, si sasa hivi. Haijasema mjifundishe. Nyinyi ng'ang'aneni kujifundisha, tutaona kama ni hiyo. Ng'ang'aneni. Haya, tuendelee kuwasikiliza pia wanaendelea kusema nini.
Of course zama za mwisho zinakaribia, kwa maana ya neno lenyewe mwisho, na kwa sababu mwisho upo mwisho na sisi tuko katika kaumi ya mwisho, lakini haina maana kiama kitatokea miaka 5 ijayo. Yani hiyo inagoma, kanuni inagoma. Inagoma kwa sababu mbili, kwanza za kisayansi, mbili zile za kiungu zenyewe. Kanuni za kiungu zinasema kiama hakisimami mpaka Isa arudi duniani, afanye kazi ya kutangaza dini na akane kwamba yeye sio mwana wa Mwenyezi Mungu.
Eti Yesu akane aseme ya kwamba yeye sio mwana wa Mungu. Hiyo ni kitu ambaye mtangoja. Hiyo ni ndoto. Ati Yesu akane, ati Yesu atarudi akane aseme mimi sio mwana wa Mungu, mimi sio Mungu. Mbona nyinyi wewe? Hiyo ni ndoto ya mchana. Kwenye kitabu cha Yohana Injili 6 mstari wake ni 40. Kama kukana Yesu angekana akiwa duniani, tunaoji haya maandiko mnataka tupeleke wapi? Sasa angoje sasa Yesu aseme akiwa duniani yeye ni mwana wa Mungu, alafu akikuja akana yeye si mwana wa Mungu, hiyo inaingia akilini wapi? Kwa nini Waislamu mnamfanya Yesu kuwa muongo? Kwa nini? Why? Maana kwenye injili yake anakiri na anasema mimi ni mwana wa Mungu, alafu akirudi aseme mimi sio mwana wa Mungu. Kwani yeye ni kigeugeu? My friend, Kama huyo Yesu huyo ndio mnamngojea, huyo ni Yesu wenu na Qur'ani yenu, huyo ni Isa wa huko, sio wa Biblia. Sikia wa Biblia vile anasema. Andiko hili linasema, kwa kuwa mapenzi ya Baba yangu ni haya, ya kwamba kila mtazamaye mwana na kumwamini yeye awe na uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwa hivyo wote watakaofufuliwa ufufuo wa kwanza wapate uzima wa milele ni wale ambao wamemwamini Kristo kama mwana wa Mungu. Maana amesema hiyo ndiyo mapenzi ya Baba yake. Amesema kwa kuwa mapenzi ya Baba yangu ni haya, ya kwamba kila mtazamaye mwana na kumwamini yeye awe na uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Alafu tunaambiwa na Muhammad, hapana, atakuja akana hayo maneno. Mbona hakukana hivyo akiwa duniani? Kwani sisi tunapoita Yesu ni mwana wa Mungu, ni sisi tunasema kwa maneno yetu? Si tunajifundisha kwake, maana amenena hivi kwenye maandiko. Yeye ndiye amenena. Amenena, amesema mimi ni mwana wa Mungu. Sio sisi ati mtu alitokelezea huko akasema Yesu ni mwana wa Mungu, akasema Yesu, hapana, ni maandiko yameandikwa. Kristo mwenyewe hakikiri akisema mimi ni mwana wa Mungu, na kila atakayeniamini hivyo atapata uzima wa milele. Mathayo 10:32 inaendelea kusema, basi kila mtu atakaye nikiri, Yesu mwenyewe anasema. Sasa hii maandiko mnataka tupeleka wapi? Basi kila mtu atakaye nikiri mbele ya watu, nami nitamkiri mbele za Baba yangu aliye mbinguni. Bali mtu yoyote atakaye nikana mbele za watu, nami nitamkana mbele za Baba yangu aliye mbinguni. Sikiliza, huyu ni Yesu mwenyewe. Sasa tunafaa tukiri Yesu aje, maana amesema lazima tukiri mbele za watu. Kwa hiyo Wakristo wako na oath, wako na uwapo ambao lazima waape, tena waape mbele ya watu, wakiri kwenye kinywa chao, wakiri haje. Na wakikiri hivyo, Kristo amesema atawakiri, atakiri pia mbele za Baba yake. Na anasema yule ambaye atakayemkana pia Kristo atamkana mbele za Baba yake. Swali, tunafaa tumkiri haje? Tunafaa tumkiri haje? Kitabu cha Warumi 10 mstari wake ni wa 9 nasema, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa hivyo lazima tukiri ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, ya kwamba Yesu ni Bwana, ya kwamba Mungu alimfufua. Tukiri ya kwamba alikufa na Mungu akamfufua, ndivyo tutakavyo okoka. Angalia, lakini tukikosa kufanya hivyo, my friend, tutakuwa tumemchukia Kristo naye atatuchukia siku ya mwisho. Kwa hivyo Waislamu leo wanapopinga kifo cha Yesu, wanakiri wakisema wamakataluhu wamasalabuhu, kia wanakiri kwa kinywa chao ya kwamba Yesu hakukufa wala hakusulubiwa. Angalia, wanasema kwenye Qur'an, wanasema walibabaishia mtu mwingine. Kwa hivyo wanakiri ya kwamba Kristo hakukufa wala hajakufa ili afufuliwe na Mungu. Tena wamekataa kukiri ya kwamba yeye ndio mwana wa Mungu. Wamesema Yesu ni mwanadamu wa kawaida na ni mtume tu. Angalia. Kwa hivyo kwa njia hiyo Kristo anawaona hawa Waislamu ni wachukiaji, yani wamemchukia yeye. Na yule ambaye amemchukia Kristo atamalizia wapi? Yohana Injili 15 mstari wake ni wa 23. Yesu anasema, yeye anichukiaye mimi humchukia na Baba yangu. Kwa hivyo yule ambaye anamchukia Kristo anamchukia na Baba yake pia. Anamchukia na Baba yake pia. Baba yake amesema huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Waislamu wakasema hapana. Mtu anayesema kwamba Yesu ni mwana wa Mungu namchukia, maana anasema uongo. Leo wanatuita makafiri. Ina maana wanatuchukia kwa sababu tumesema Yesu ni mwana wa Mungu. Sio kuchukia kwa physical, kwa mambo ya dunia, hapana. Mimi siongelei chuki ya kawaida. Naongelea chuki ya imani. Chuki ya imani. Waislamu wanachukia, wanatuchukia.
Na hata mimi ni adui wa Muislamu, namchukia kwa imani, si kwa masuala ya mwili. Nisikilize. Muislamu naweza nikamsaidia akiwa anahitaji damu yangu, akiwa anahitaji msaada wangu, lakini kwa masuala ya imani hatupatani. Sisi ni maadui. Naye Muislamu, mimi nikisema Yesu ni mwana wa Mungu ni adui wangu. Ina maana kuna chuki ya imani. Yesu anasema yeye anichukiaye. Sasa utamchukia aje Yesu? Utamchukia Yesu kwa kukataa kukubali yale aliyoyasema, na anasema hautachukia yeye peke yake, bali utakuwa umemchukia na Mungu, maana Mungu alimwamrisha yale ambayo Kristo aliyasema, na alisema mimi ni mwana wa Mungu. Kwa hivyo wakati unamchukia Kristo ama unachukia Mkristo anayekiri ya kwamba Kristo ni mwana wa Mungu, tayari umemchukia Kristo. Oi, Waislamu mtajificha wapi siku ya mwisho? Umchukie Kristo survive, na yeye ndio muhukumu, na mnakubali anarudi. Wacha tutaona. Wacha tutaona kama mtasurvive hiyo hukumu. Haya, tuendelee kumsikiliza pia, anaendelea kusema aje.
Ikikamilika hilo, jamii ikishajulikana na vita kuu vya mwisho vya dunia vikapiganwa, na yako matukio yanatakiwa yatokee makubwa sana. Miongoni mwa matukio ya karibu kabisa na kiama, wanawake 50 watambaka mwanamume mmoja. Bado havijafika, Mtume kasema na itakuja. Yani wanamke 50 wanamtafuta mwanamume mmoja kwenye chochoro, wanamlazimisha wambake. Sio yeye atawabaka, atawaingilia wote na atashindwa, atakufilia mbalini juu ya mwili wao wanawake, kwa sababu kila mwanamke atakuwa anatamani tendo, mwanamume kaishia na wanamlazimisha, watamkaba, mwisho wa siku atakufa. Sasa hilo bado halijatokea. Vyako matukio makubwa makubwa mazito mazito.
Haya, nafikiri ya kwamba umesikiliza the signs of end times, dalili za siku za mwisho ama siku za kuja kwa Yesu. Amesema vizuri, Yesu haji mpaka mwanamke ashike wanaume 50. Pia amesema Yesu lazima akuje akane ya kwamba yeye sio mwana wa Mungu. Kwa hivyo hizo ndio dalili ambazo leo Waislamu wanangojea, lakini nawaonea huruma. Nawaonea huruma na msiba, maana hizo dalili hazitawahi tokea. Kwa nini tuulize Kristo, dalili za kuja kwako ni zipi? Je, ni zipi? Kwenye kitabu cha Mathayo 24 mstari wake ni wa 3 inasema dalili za kuja kwa Yesu ndani ya Qur'ani ni tofauti na ndani ya Biblia. Kaa ukijua hivyo. Sikia. Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mzaituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie, mambo hayo yatakuwa lini? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Angalia, walienda wakitaka kujua nini dalili. Yesu tuambie. Yesu wewe tuambie dalili za kuja kwako ni zipi? Wanafunzi wakamwendea wakamwambia, wewe Bwana wetu tuambie dalili ni zipi? Yesu akawaambia, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Kwa hivyo kuna watu ambao watakuja kwa jina la Kristo watasema mimi ni Kristo. Je, hiyo dalili imetokea ama bado? Sikia, kuna Yesu wa Tongareni ambaye amedanganya watu ya kwamba yeye ndiye Kristo, anajiita Yesu wa Tongareni.
Chesa ameuliza Yesu wa Tongareni majina yake kamili ni nani? Saa hii jina kamili la huyu mwalimu mnayemuona, jina kamili ni Yesu. Mimi ni Yesu, nayo ni kazi yake Baba Mungu. Kila saa 3 nikichukua kamkeka kangu nikijilalasa kwa kivuli kama hapa, mbingu inafunguka saa 3 mpaka saa 6 za mchana. Nilikuwa naona mbingu ikifunguka, naona manabii wengi wa mbinguni wakishuka, wakicha wakinisalimu hivi, salamu zako mwana wa Baba Mungu. Nami nasema amina. Ukiwaona kwa mavazi unashangaa. Huyo akipita mwingine anaingia anasema salamu zako mwana wa Mungu.
Kwa hivyo andiko hilo limetimia. Dalili za kuja kwa Kristo ndio hiyo. Angalia dalili ya pili, mstari wake ni wa 7, inasema, kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuweko na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali. Hayo yote yanaendelea kutimia. Tumeona taifa likipigana taifa, tumeona Russia ikipigana na Iran.
Tumeona Palestini ikipigana na Israeli. Tumeona Kongo ikiwa kwenye vita, tumeshuhudia vita. Hayo yote ndiyo dalili za siku za kurudi kwa Yesu na ufalme kupigana na ufalme. Angalia, hiyo ni dalili. Hiyo ni dalili ambayo lazima tuweze kuzingatia. Lakini kuna dalili ya muhimu. Tunaposoma kitabu cha Mathayo hiyo 24 mstari wake ni wa 14, nasema tena habari njema itahubiriwa katika ufalme, katika mataifa yote, kuwa ushuhuda, kuwa ushuhuda. Alafu inasema hapo mtakapoona chukizo la uharibifu lile lililo neno na nabii Danieli limesimamishwa katika sehemu patakatifu, limesimamishwa mahali patakatifu, asomaye na fahamu. Kwa hivyo Yesu anatuambia dalili ya kuja kwake pia kuna kitu kinaitwa the abomination ambayo iliwahi spoken with the prophet Daniel, iliwahi zungumza, asomaye na fahamu. Swali, Waislamu unaelewa chukizo la uharibifu ni nini? Na wewe Mkristo naye nisikiliza, unaelewa chukizo la uharibifu ni nini? Maana lazima isimamishwe ndipo Kristo akuje. Chukizo la uharibifu lisimamishwe mahali patakatifu. Hapo ndipo Kristo anaturudisha kwenye kitabu cha Danieli. Tusome kitabu cha Danieli kuanzia 1 mpaka kitabu cha Danieli 12, chapter hizo 12. Angalia, tunaposoma kitabu cha Danieli kinatupeleka pia kwenye kitabu cha Revelation. Kwenye kitabu cha Danieli tunapata wanyama, kwenye kitabu cha Danieli tunapata wanyama, kwenye kitabu cha Ufunuo tunapata wanyama. Na hapo ndio tunapata chukizo la uharibifu, mwana wa kuasi, mtu wa uharibifu ajiinuaye nafsi yake juu ya kile kiitwacho Mungu. Angalia Ufunuo 17 tunapata mwanamke kahaba. Angalia. Kwa hivyo kwenye Biblia dalili za siku za mwisho ama matukio ya siku za mwisho na ndani ya Qur'an ni tofauti. Hawajui mwanamke kahaba ni nani. Kwa Qur'an hakuna unabii. Hakuna unabii. Kwa Qur'an hawajui. Jumbe za Danieli haziko kwenye hii kitabu ya wanyama wakubwa wanne. Hawana habari. Sasa watajuaje? Ndio naona Muhammad lazima awadanganye, waambie hapana. Huyo Yesu, wacha niwatabiria, huyo Yesu atakuja avunje misalaba, augue nguruwe. Wanawake watashika mwanaume mmoja. Hiyo ndio dalili ya kuja kwa Kristo. Sasa hizo vitu ziko wapi kwenye maandiko? Ziko wapi? Hakuna. Angalia, Kristo atarudi baada ya chukizo la uharibifu, na hapo ndio sasa tuko the abomination, hiyo hiyo chukizo la uharibifu hiyo. Hapo ndio tuko na watu lazima wajifundishe, waangalie kwa kina. Kama bado hujaangalia na hujui chukizo la uharibifu ni nini, na kuomba usikilize chukizo la uharibifu ni nini katika mafundisho yetu ambayo tuko nayo kila wakati na kila saa tunapokuwa viwanjani. Utajifundisha mengi na utaendelea kujifunza kuelewa mengi. Mungu akubariki sana. Asanteni kwa ajili ya kunisikiliza. Mungu awabariki sana. Muwe na wakati mwema, na pia mkumbuke kutuombea. Bado tutaendelea kufanya uchambuzi wa Qur'ani na Biblia. Tunaposikia wanapotamka wakikohoa waseme koho, na sisi lazima tukohoe. Sikia, na sisi lazima tukuje na our opinion according to the Bible. Wanapokuja na their opinion according to the Quran, also we come with the opinion of the Bible. Maana tunaelewa ya kwamba Quran si kitabu cha Mungu, kwa hivyo hatuwezi tukanyamaza. Tutaendelea kufanya uchambuzi wa Biblia na Quran. Stay tuned katika channel hii ya Warning of the Last Days, na utajifundisha mengi, na Mungu akubariki. Muwe na wakati mwema, and may God bless you. Kumbuka kutusupport katika namba ambazo ziko hapa. Bado tunaendelea na mchango wetu wa kamera na mambo mengineo ambayo tunahitaji tuweze kuyafanikisha kwa ajili ya kufikisha ujumbe kipindi hiki cha mwisho. Usisite kutuma mchango wako kwa namba hii, sadaka yako usisite, na Mungu akubariki sana utakavyofanya hivyo. Muwe na wakati mwema, and may God bless you and have a wonderful day.
Warning of Last Days, sauti ya ukweli.